Naam, haleluya. Ni Pastor Makarios, nikukaribishe tena katika mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa nayo, na tutakuwa tunakwenda kuangalia tena sehemu nyingine mbele zaidi kutoka pale ambapo tulikuwa tunajifunza. Mara ya mwisho tulikuwa tunajifunza ama tulikuwa tumeangalia tulikuwa tunaangalia maneno yale yanavyotumika mbingu, mbinguni na ulimwengu wa roho. Tukajifunza vizuri katika kitabu cha Yohana na kuona kabisa ya kwamba Yohana katika kuandika kwake na katika kufundisha kwake, nyuma ya maneno yake alifundisha kutokea Musa, ama alitumia msamiati pia wa Musa, au alielezea kutoka kwa Musa. Kwa karibu tena leo ambapo tutakwenda kujifunza kutokea kwa Musa huyo huyo, tukiangazia sentensi yake katika kitabu cha Kutoka sura 33 mstari 18 aliposema, nionyeshe utukufu wako, show me your glory. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu sana, karibu sana. Ukiwa na vifaa vyako vya kujifunzia, ukiwa na Biblia yako, ni vizuri ukiwa na Biblia yako ya Kiswahili SUV, na ukiwa pia kama una neema ya lugha ya kigeni, basi ukawa na ile tafsiri ya Mfalme Yakobo tunaita King James Version, ukawa nayo. Tunaitumia hiyo katika kujifunza na uchambuzi, kwa sababu ni tafsiri ambayo inachukua moja kwa moja katika maneno ya asili ya Biblia katika lugha za asili kabisa, kwenye maneno ya lugha ambayo Biblia iliandikwa kwa asili, yani Kiebrania katika Agano la Kale na Kigiriki. Kwa hiyo inakuwa wepesi kuweza kuangalia mpangilio wa maneno, lakini pia kuweza kujua neno gani lilitumika hapo na likatafsiriwa hivyo. Kwa karibu sana usiku huu ama jioni hii, ni ombe kwamba macho ya moyo wako yakazidi kutiwa nuru, upate kumuona Kristo, upate kumuona Kristo kwa wazi kabisa. Tunajifunza na tunataka kumuona Kristo wazi kabisa, kumfahamu Kristo wazi kabisa. Na ni maombi yangu kwamba tunavyozidi kuendelea, basi maandiko haya ya Agano la Kale, maandiko ya Agano Jipya, yote yakazidi kuwa wazi, ukaimarishwa na kujengwa katika imani hii ya Kristo, katika tumaini hili ambalo umeitiwa, ukapate kujua utajiri wa utukufu wake katika jinsi ulivyo na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yako wewe uliamini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji aliyotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka juu sana kupita falme na mamlaka na nguvu na sultani, na kila jina litajwalo, si tu katika ulimwengu huu bali katika ule ujao pia. Kwa hiyo ni kusihi pia kuwa makini na kusikiliza neno kwa neno na taratibu, na huku ukiangalia pia katika maandiko. Anagnosko, yani anagnosko ni maana yake tunasema ni kusoma kwa umakini, kusoma una pay attention kwa details, kwa facts zile ama taarifa ambazo unazisoma. So katika kusikiliza pia, hebu weka tabia hiyo, kwa sababu wakati mwingine nakutana na maswali unaona kabisa huyu mtu hakuwa anasikiliza kwa umakini au alikuwa anarukaruka. Lakini pia tabia nyingine nzuri kama ambavyo tunajifunza katika kusoma maandiko, usisome mawazo yako katika maandiko. Acha maandiko yaseme kile yanachotaka yakiseme. Nasema objective reading. Pia katika kusikiliza, basi usisikilize huku unaweka mawazo juu ya mwalimu anachokisema. Acha mwalimu aelezee na chukua kile mwalimu anaelezea. Fuatilia, hakikisha katika neno, tembea naye. Sio unasikiliza, unasoma mstari, wewe unaleta tena mawazo ambayo umejifunza sijui wapi na mambo mengine tu kichwani, unasema mwalimu atakuwa anamaanisha hivi. Maana ninachomaanisha iko katika hicho ninachokiongea. Kwa hiyo ukiwa makini ukanifuatilia taratibu, ninaamini kabisa kwamba tutakuwa tunafika mahali. Kwa hiyo tunaomba kwamba hakuna nafasi katika kufundisha na ya nafasi ya makosa katika kufundisha, lakini pia hakuna nafasi ya makosa katika kupokea jioni ya leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia maneno hayo mbinguni, heavens, then tukaangalia heavenly, tukaangalia na heavenly places ama ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo imetumika na waandishi wa Biblia na kuona jinsi ambavyo yalianza kutumika toka kwa Musa, na Musa ndiye wa kwanza kutumia msamiati wa mbingu na nchi. Tukaona ahadi ya Mungu katika hayo, lakini tukaona haya maandiko ya maneno hayo yametumika kwa namna gani na kuongelea kitu gani. Sasa tulipokuwa tunasoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 14, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, akasema kwamba naye neno alifanyika mwili Akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa anasema kwamba and the word was made flesh. Naye neno alifanyika mwili. Alafu anasema kwamba nasi tukauona, we beheld his glory. Tukauona neno lile, tukauona ama we beheld his glory. Na tafsiri kutoka kwenye neno lile la Kigiriki tulijifunza mara ya mwisho tukisema kutoka kwenye neno la Kigiriki theomai, ambalo linamaanisha to look upon, kutazama kitu kwa umakini, to look attentive, kwa umakini, kukizingatia. Na neno lile glory pia linatoka kwenye neno la Kigiriki doxa, ambalo ni maelezo ya kitu ambacho kina utajiri, kina utukufu, kina heshima, kina ukuu, ni kielezi. Unaposema utukufu inaelezea splendor, anasema splendor, wengine worth, magnificence and majesty. Kwa hiyo ni neno, ni kielezi kinachoonyesha hali ya ambayo iko juu, ina ukuu, ina uweza, ina utajiri, ina ubora. Umeona? Sasa maneno haya tunaona pia tunaporudi kwa Musa, kwa sababu tulisema kwamba Yohana alifundisha pia akizungumza sana katika kufundisha kwake kwa kuelezea kutoka Musa, na tuliona kwamba huu ndio mfumo pia wa waandishi wote, na hata Yesu alifundisha kutokea Musa. Tunaona Musa alitumia neno hili na akasema kwamba nionyeshe utukufu wako. Lakini tukirejea tu mstari tuliotoka kuangalia ambapo amesema kwamba ametumia neno kwamba akakaa kwetu, kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, the word dwelt amongst us. Ilikuwa ni ile hema ya Musa, hema ya Musa aliyoifanya. Tulipata kuona hivyo kwamba anaposema kwamba naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, inaelezea hema ya Musa katika Agano la Kale. Agano la Kale Musa aliambiwa alitengeneza hema, analitengeneza katika mfano wa kile alichoonyeshwa, ahadi ya Mungu mbingu na nchi. Mungu, ahadi ya Mungu ya kukaa, yani ya yeye kuwa na umoja pamoja na mtu ndani ya Kristo. Kwa ile hema ya Musa ilikuwa ina prefigure, ilikuwa inaleta inatazamisha kwamba siku moja Mungu atakaa ndani ya watu. Kwa ikawekwa katika mfano wa lile hekalu la miti na mawe, ile hema ya kutania. Kwa unaona Yohana anafundisha, anasema kwamba akakaa kwetu. Kwa hiyo na Mungu alikuwa ameahidi toka kule kwamba nitakaa katikati yao. Anawaambia Israeli nitakaa katikati yao. Wanachukua wanatengeneza ile hema, na ile hema kwao inakuwa ni Mungu kukaa katikati yao. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kukaa ndani ya muamini ama ndani ya mtu. Mungu ndani ya mtu, mbingu na nchi, ama hema ama tabernacle ama maskani, wanasema katika lugha nyingine maskani ya Mungu. Kwa hiyo unapoona maskani ya Mungu katika Israeli imetengenezwa katika kwa vitu vinavyoshikika, sisi leo ndo maskani, ndio hekalu ya Mungu yenyewe, ndio nyumba ya Baba yenyewe. Kwa tumejifunza hayo. Kimsingi we are speaking, we are teaching out, tuna preach gospel kutoka katika vitabu vya Musa, na tunaelezea kweli za kiumbe kipya kutoka katika vitabu vya Agano la Kale. Utashangaa sana kuja kujua kwamba Paulo anafundisha pia kalama kutoka katika vitabu vya Agano la Kale, hatoi kutoka hewani. Kwa hiyo ni maandiko haya ambayo tumekuwa tunayaona, tumesema kwamba ni codes. Musa aliandika vitabu hivi, vitabu vyake ni elimu ya Mungu na ni msingi wa theolojia, ni codes, ni mafumbo, ni vitu ambavyo vinahitaji kuwekwa wazi. Na tunamshukuru Mungu ambaye Paulo akasema kwamba bali sisi tunaye roho. Bali sisi tunasema Mungu ametupa roho wake ili tupate kuyajua hata mafumbo ya nini ya Mungu. Anasema kwamba we have the mind of Christ. Tuna nia ya Kristo. Ile nia ni nous, understanding, ufahamu wa Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa mitume wale wa msingi ambao walikuwa wamepewa authority kwanza si tu ya kushuhudia kwa habari ya Kristo kufa na kufufuka kwake, lakini kuwa mashahidi wa kufa kwa Kristo, kuzikwa na kufufuka kwake, lakini pia walikuwa wamefundishwa namna ya kuelezea maandiko ya Agano la Kale na kupewa authority ya kuelezea maandiko ya Agano la Kale. Sasa anasema kwamba amesema sisi tuna nini? Tuna nia ya Kristo, the explanation of Christ, tuna ufahamu wa Kristo. Kwa maana gani? Kwamba tuna ufunuo wa ile siri kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. So that was, hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya mitume hao, na sisi tumepokea kutoka kwao. Imani ya Kikristo ni vizuri kukumbuka kwamba ni imani ya kitume. We have received, tunapokea.
Na ndio maana kunahitajika uaminifu. Huwezi ukaamka usiku tu ukalala usiku ukaamka asubuhi ukaja na maono yako ukasema kwamba Mungu amekutuma kwa jinsi yako, kwa ufunuo wako. No. Imani ya Kikristo sio imani ya kupokea kwenye ndoto. Imani ya Kikristo ni imani ya kitume. We receive, tunapokea kutoka kwa mitume. Wewe ukuwepo wakati Yesu anazaliwa, hukumshuhudia akifundisha, wala hukumjua, wala huelewi, umesikia tu hizo habari, ukushuhudia amefufuka, ukumshika mikono kama wao walivyomshika, ambapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile moja anasema kwamba kwa dalili nyingi, with infallible proofs, tekmelion anatumia lile neno. Yaani alijithibitisha kwa vitu ambavyo haviwezi kupingika, yani kwa ushahidi usiokanganyika kwamba kweli yuko hai. Mashahidi wa kufufuka kwake ni mitume, wewe sio sehemu yake. Kwa hiyo huwezi leo ukawa na mafunuo yako, unapokea imani ya Kristo yote wewe umepokea. Yesu mwenyewe huyo Mnazareti, wangekwambia Mchina bado yamkini sijui ungechukuaje, lakini leo unaamini katika habari hizi kwa sababu walikuwepo mashahidi waliokuwa commissioned na kupewa mamlaka ya kwenda kusema habari hizo na kumuelezea na kumthibitisha kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo anaposema kwamba we have the understanding, we have the explanation of Christ, or we have the mind of Christ, au nous, tunaofahamu wa Kristo au nia ya Kristo, anazungumza ni yeye Paul anazungumza na wale mitume wa misingi ambao walikuwa authorized na Kristo kuweza kufanyeje, wamepewa, nikisema nachanganya kidogo nisamee, wamepewa mamlaka ya kuweza kuelezea maandiko matakatifu. Na sisi tunasimama katika msingi wa maandiko matakatifu. Kwa tumepokea toka kwao. Imani hii tumepokea kwamba alifufuka, tunaamini. Kwa kuna vitu ambavyo sisi hatukuwepo lakini tunaamini ni imani iliyopokelewa. Kwa Paulo anamwambia Timotheo, mambo haya uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaoweza na kuwafundisha na watu wengine. Kwa kimsingi ni kwamba imani ya Kikristo inakabidhiwa, doctrine inakabidhiwa, fundisho linakabidhiwa. Fundisho haulali usiku au polini ukaja wewe na fundisho. Fundisho hauendi Warabuni kama watu wanasema Paul mwenyewe alienda toka kawa Warabuni akaja. Kwa watu unaye roho. Those are words, hawa ni maneno ya watu vijiweni ya kihuni tu. Watu ambao hawajafundishwa misingi ya imani, watu ambao hawajawekwa sawa katika shule ya Kristo. Yesu anasema mkawafanye wanafunzi. Endeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa nini? Wanafunzi. Neno wanafunzi ni neno matetes katika Biblia. Na matetes haina maana ya kwamba mwanafunzi anakuja kusoma anachotaka au mwanafunzi anaderive vitu anavyojisikia yeye. Neno wanafunzi ama ufuasi, neno kafanya wafuasi au wanafunzi matetes, lina maana unakwenda unambrainwash mtu. Yaani mtu tunaposema kumbrainwash maana yake ni kwamba unaosha kabisa imani zake zingine zilizokuwa nazo, unamjengea, unampanda katika hiyo imani, imani ya Kristo. Imani ya Kristo ni definite, ina mapana yake, ina mipaka yake, sio chochote. Imani ya Kristo sio kitu chochote. Kishakuwa ni kitu chochote sio imani tena ya Kristo. Itakuwa ni imani ya chochote. Kwa imani ya Kristo ina mambo yake, ina misingi yake, ina maelezo yake, ina mipaka yake. Kwa kwenda kumfanya mtu kuwa mwanafunzi ni kwenda kumpa hayo maarifa, na wewe mwanafunzi anayapokea kama yalivyo, anakuwa yako ndio, yani anaelewa hicho na kujua hicho na kuishi hicho alichofundishwa. Kwa mwanafunzi ni mtu anayejifunza kwa mtu mwingine, anajifunza elimu hiyo, anaipokea kama ilivyo, haongezi ya kwake. Haanzi ujanja ujanja na kusema unajua hii mimi ninavyoona. Anaipokea kama ilivyo. Ndivyo ilivyo imani ya Kikristo. Ni discipleship, ni ya kiwanafunzi, ni ya kukabidhiana. Kwa tumepokea mpaka leo, mitume wakakabidhi kwa watu waliokuwa waaminifu, na wale waaminifu na wakakabidhi kwa watu wengine waaminifu. Kwa hata leo tunapokea imani hii, tunakabidhi kwa mtu mwingine mwaminifu, naye anaichukua. Unaposema mwaminifu, maana ni mwaminifu katika fundisho alilopokea, kwamba hata ingiza ya kwake, hata aenda kushoto wala kulia, hata leta vitu ambavyo sivyo, ila atakuwa mwaminifu kubaki katika ile fundisho. Ndio maana ya ufuasi na kufanya mfuasi. Unakuwa brainwash, unameza ile kama ilivyo. Kuwa brainwash maana yake unameza kama ilivyo, unaielewa hiyo na kuimeza hiyo na kwenda kufundisha hiyo. Sio kama unanipata. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumekuwa tunazungumza haya mambo, tunajifunza, tunapata kuona kwamba Injili ama ahadi za Mungu ama vyovyote vile ambavyo mitume wamefundisha, wamefunua kutoka katika maandiko ya Agano la Kale.
wa Roho alipokuwa ameachiliwa, kukawa na neema hiyo ya kuweza kuona siri iliyokuwa imefichika, nasi tumepokea kutoka kwao. Kwa tunazungumza yale yale. Leo kitu tunachojifunza ama tunachojifunza sio kitu kipya, ni maelezo na ni mtindo wa maelezo ya maandiko ya Agano la Kale uliofanywa na mitume, na sisi leo tumepokea. Kwa hatuongeza ama kupunguza, isipokuwa tunaeleza kile ambacho wameeleza. Kwa tunaangalia ahadi za Mungu, tunaangalia Injili, tunaangalia maelezo yao kutoka katika maandiko ya Agano la Kale yakithibitishwa na maelezo yao katika nyaraka, kuona kile ambacho Mungu alikuwa anakisema. Kwa hiyo nimesema kwamba Musa alitumia Yohana alitumia maneno yale kusema kwamba nasema neno akakaa kwetu nasi tukauona utukufu, ile akakaa kwetu, dwelt among us, akielezea ama ikitoka katika background ya Moses, hema ya Moses, hema ya Moses. Kwa sisi leo ni maskani ya Mungu. Maskani hii ilifanywa katika jangwa na Musa. Kwa Musa alikuwa amefanya vile vitu kama kivuli. Ndio maana pia Ibrania pale 10:1 sasa nia saba ni kivuli cha yale mambo mema yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Hypostasis, the substance, nasema mwili, hypostasis neno la Kigiriki linatumika pale. The substance, yani the reality, kile kitu chenyewe ni Kristo. Kwa hiyo mambo ya Musa yalikuwa katika lugha za picha. Musa alikuwa ni msomi, ni mtu alikuwa amejua mambo mengi sana. Alijifunza katika ulimwengu wakati ule uliokuwa umestaarabika wa Misri, ambao kulikuwa na elimu pana na mambo mengi. Ni mtu alikuwa educated, sio mtu aliyekuwa kiraza. Kwa hiyo alikuwa na present gospel kwa kutumia imageries, figures, vitu mbalimbali, illustration, vielelezo. Anaelezea, anafundisha Israeli Injili, anafundisha Israeli ahadi ya Mungu ya ukombozi, anafundisha Israeli ahadi ya Kristo, ahadi ya Mungu ndani ya mtu kwa kutumia vitu vya aina mbalimbali. Kwa unaposoma vitabu vya Musa usione kama mwanahistoria aliyekuwa anahadisia tu mambo ya watu wale. Huyu mtu hakuandika vitabu vyake kama msingi wa historia, lakini alikuwa anataka kuelezea ahadi ya Mungu. Amen. Tumesema kwamba Yohana alieleza akasema kwamba akakaa kwetu, dwelt among us, maelezo ya Musa katika jangwa. Tuangalie Kutoka 25:8, Musa anasema nini Kutoka 25:8 mpaka ule mstari huo wa 8 tu, 25:8 Musa anasema hivi, anasema kwamba, anasema nao na wanifanyie patakatifu. Hilo neno patakatifu, sanctuary. Kwa kuna wakati hema iliitwa patakatifu, ili nipate kukaa katikati yao, sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani. Unaona eh? An example of the what? Of the tabernacle, the pattern of the tabernacle. Hapa anatumia kwenye KJV anasema kwamba according to all that I shew thee after the pattern of the tabernacle and the pattern of all the instruction, the instruments thereof, even so shall he make it. Kwa anasema kwamba wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao, sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyofanya. Kwa lugha nyingine, Musa kuna kitu halisi alichoonyeshwa. Yaani kuna kitu alichoonyeshwa ambacho ni ahadi ya Mungu, alafu anaambiwa afanye mfano wa hayo. Kwa Musa anachoamua yeye kufanya, anajenga hekalu, anaweka na vyombo na matumiko yake mbalimbali. Lakini maskani hiyo ilikuwa inazungumza habari ya Mungu katikati ya watu tu, Kristo. Umeona? Sijui kama unaona hapo. Tukienda pale mstari wa sura ya 28, sura ya 28 mstari 29 samani 43 na 45, 43 na 40 na hadi 45, 29 Kutoka 29 43 45, Kutoka 29 43 anasema hivi, anasema yes, thank you Lord. 43 anasema nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania. Ndicho ambacho amefanya Mungu kwetu. Mungu anahitaji kutakasa miti na mawe for what? Asa nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nami nitakaa kati ya wana wa Israeli. Kwa hizi ni ahadi za Mungu ndani ya watu. Nami nitakuwa Mungu wao.
Utaona sehemu moja ambapo Paulo anasema kama alivyosema atakuwa Mungu wetu sana, nao watanijua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri. Ni habari, ni picha ya ukombozi, nipate kukaa kati yao, ni mimi Bwana Mungu wao. Kwa unaweza kaona kabisa tunaposema Musa alihubiri Injili, watu wengi wanashindwa kuelewa. Wanakuwa wanafikiri kwamba tunasema tu maneno kwa ajili tu ya kurahisisha. Ndivyo ilivyo. Moses preached the gospel. Na alihubiri Injili kwa miaka 40 na Israeli hawakutaka kuamini. Kwa hiyo hivyo. Na mode of communication, namna mtindo wa mawasiliano aliotumia Musa ni na yenyewe ni sababu ya wao kutokuamini. Yaani unavyoona maneno haya hayako waziwazi ni kwa sababu ya mioyo migumu. Mioyo migumu. Hiyo utakuja kuona kwamba sio somo la leo, lakini utakuja kuona jinsi gani ambavyo moyo, hali ya moyo wa mtu inavyoweza kubadilisha mtindo wa mawasiliano unaotumika. Ndio mambo anasema kwamba wanasikia wasikie lakini wasielewe, wanafanya nini? Watazame wasione. Yaani mtu anakuwa anatazama haoni, anasikia hasikii. Kwa sababu gani? Ya ugumu wa moyo. Kwa maana yake ndio sababu Yesu akafundisha kwa mifano kama Nabii Isaya alivyosema. Akafundisha kwa mifano. Yesu hakufungua kinywa chake isipokuwa kwa mifano. Alifundisha kwa mifano huduma yake yote. Mafumbo. Kwa watu katika huduma ya Yesu walikuwa wanatoka empty. Hawaelewi. Wanafunzi wanamuita chemba. Anambia Bwana, hii ina maana gani? Hata yeye anaanza kuwapatia pale. Kwa wale waliokuwa na mioyo ambayo ya kuamini katika maandiko, walikuwa wanaweza kuelewa kile ambacho kinazungumzwa. Kwa kutokuwa na moyo wa kuamini kunapelekea lugha tata, lugha ya mafumbo. Inakuwa sio rahisi kuweza kuelewa kwa wazi nini kinasemekana. Sasa tunashukuru Mungu kwamba baada ya Kristo Yesu basi mihuri zimeachia na kweli imekuwa wazi. Kwa sio kama tena, sio kama Musa alivyoweka utaji katika uso wake. Kwa tunayasema maneno ya Mungu wazi wazi. Kwa hapa kuna utaji uliokuwa unasababisha watu hawa wasiweze kuelewa na ahadi za Mungu. Na sasa Injili katika vitabu vya mitume imewekwa wazi. Kweli hizi za kiumbe kipya kwa hekalu zimewekwa wazi kwa lugha nyepesi, lakini hapa ilizungumzwa katika kitabu cha Kutoka. Unaona Musa alizungumza. Kwa hiyo pia maneno haya kwenye mstari ule wa 18 wa Yohana 1:18, tulisema 1:14 kwamba anaposema kwamba naye Mungu tukauona utukufu wake, anasema kwamba naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, dwelt, skeno, kama unakumbuka neno la Kigiriki skeno, dwelt among us, kufanya makao, to tabernacle with, to live with. Tumeona hiyo imezungumzia maskani, lakini pia kuna 1:18, Yohana 1:18 anasema nini Yohana 1:18? Anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Do you see this? Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Si unaona hiyo eh? Ni mstari wa msingi sana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa Yohana anakuweka wazi kwamba hakuna mtu Musa inclusive. Watu wanafikiri Musa alimuona Mungu pale mlimani ama alimuona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu alimuona Mungu wakati wowote. Kama ambavyo unasema pia hakuna mtu alipaa mbinguni wakati wowote, awe Enoko ama Elia. Hayo ni mambo tunahitaji tu study kuweza kuelewa vizuri. Kwa maneno ya Yohana kutoka kwenye mstari wa 18 ni maelezo yake pia kutoka katika hiyo Kutoka 33:18. Kutoka 33:18. Kwa anafundisha kutoka katika maandiko matakatifu. Hafundishi kutoka hewani. Pendwa, baki na scriptures, baki na maandiko. Ukitaka kuwa salama, baki na maandiko. Ukitaka usiwe kituko, usifanye vitu vya kuharibu maisha ya watu, baki na maandiko. Kutoka 33:18 tunaona hapa Musa anasema maneno. Anasema maneno. 18 anasema hivi, akasema nakusihi. Kwa unaona akasema, Musa akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Show me thy glory. Kumbuka anasema nasi tukauona, Yohana amesema kwenye ile nasi tukauona utukufu wa Mungu. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa nani? Kwa Mungu. Alafu 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Kwa utukufu ambao Yohana anasema tukauona, Afu pale mbele anasema hakuna mtu aliyeuona. Afu Musa amesema show me your glory, nionyeshe utukufu wako. Kwenye KJV anasema and he said I beseech thee show me thy glory, show me thy glory, utukufu. Kwa hiyo anafundisha kutoka katika mstari hii, anafundisha kutoka katika mstari hii. Ukienda mapema kabisa kutoka kwenye mstari wa 7, kutoka kwenye hicho kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 7, ukirudi nyuma mstari wa 7 anasema kwamba basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya malago, mbali na hayo malago, akaiita hema ya kukutania. Kwa aliita hema ya kukutania. Kwenye KJV inaitwa the tabernacle of the congregation of the children of Israel. Maana yake ilikuwa ni hema ya kukutania ya wana wa Israeli, hema ya mahali panakuwa ushirika, family, kama family place, hema ya kukutania kwa ajili ya wana wa Israeli. Pia unaweza ukaona katika kitabu hicho hicho cha Kutoka 33 mstari huo wa 7, tukiendelea pale mbele mstari wa 8 anaendelea kusema kwamba hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa. Hata alipokwisha kuingia hemani, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Kwa umeona, ametengeneza hii hema maskani, akaita hema kutania, akaikita nje ya malago, alafu akawa anaingia kule, alafu nguzo ya wingu ikawa inashuka mlangoni pa hema, alafu Bwana akasema na kwa Mungu au Bwana alikuwa anasema na Musa toka kwenye nguzo ya wingu. Ina maana Musa hakumuona Mungu, alikuwa anasikia sauti kutoka katika nguzo ya wingu. Tuko pamoja? Mstari wa 10 anasema hivi: watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake, na kila mtu mlangoni pa hema yake. Sasa ukiangalia, tunataka kuangalia kitu fulani hapa cha msingi sana. Ukiangalia katika mstari ule wa 18 ambao tulikuwa tunasoma, ambapo amesema nionyeshe utukufu wako, unionyeshe utukufu wako. Musa amesema unionyeshe utukufu wako. Ili neno glory limetafsiriwa kutoka neno la Kiebrania kabod. Ndio maana kwenye kitabu kule, kwenye vitabu vya Samueli kina Eli, wakasema Ikabod, kwamba hakuna utukufu. Neno la Kiebrania kuongelea utukufu, kabod. Na lilikuwa limetafsiriwa doxa kwenye Septuagint. Maana kwenye Kigiriki, maandiko ya Agano la Kale ya Kigiriki, neno hilo kabod ndio neno doxa. Doxa, kabod ni K A B O D, doxa ni D O X A, doxa. Kwa Kigiriki ni doxa, Kiebrania ni kabod. Kwa kwenye Septuagint, maana yake tafsiri ya maandiko ya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki ya Kigiriki ni neno doxa. Kwa hiyo na tulisema hili neno linakuwa linamaanisha ule uzuri uliopitiliza, splendor, worth, utajiri, magnificence, au majesty, ukuu. Unaona? Sasa mapema zaidi kwenye Kutoka 16 Musa pia alifundisha na neno hili, alifundisha kwa kutumia neno hili hili utukufu wa Bwana. Hebu tuangalie Kutoka 16:7. Tunakwenda tu taratibu, hatuhitaji kukimbia. Tutakwenda taratibu mpaka tunamaliza hii series na utakuwa umepata kuelewa vizuri. Kimsingi ni kwamba kukimbia ni hasara. 16, Kutoka 16 mstari wa 7. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani hapa. 16 mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema hivi: na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mlionungunikia Bwana, na sisi tu nani hata mkatunungunikie. Unaona? Anasema kwamba and in the morning then ye shall see the glory of the Lord, for that he heareth you murmurings, your murmurings. He heareth your murmurings against the Lord, and what are we that you murmur against us? Anasema the glory of the Lord, mtauona utukufu wa Bwana asubuhi. Kwa maana mnungunikia anasema asubuhi mtauona utukufu wa Bwana. You see? Kwa ukiangalia ukizingatia vizuri haya maneno, tukifanya anagnosko, tukasoma kwa makini na kupay attention kwa details, anasema ye shall see the glory of the Lord, mtauona utukufu wa Bwana. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna kitu cha kutazama ambacho kinafunua huo utukufu.
Yani kwa lugha nyingine anasema mtauona, maana kuna kitu unakitazama, yani kina visible, kinaonekana, ndipo unasema nimeuona utukufu wa nani? Wa Bwana. Kwa lugha nyingine is something visible, something you can see, kitu kinachoonekana. Kama ambavyo anaelezea mbele katika mstari wa 10 kwenye kitabu cha Kutoka 16:10, ukienda pale mbele anakuonyesha, anasema ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Kwa utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Umeona eh? Kwa hiyo anasema the glory of the Lord appeared in the cloud. Sasa hapa utukufu wa Bwana ambao ni uzuri wake, nguvu, splendor, influence, vimeonekana katika waliona katika kutokeza kwa wingu, yani lile wingu liliposhuka, appearance of a cloud, lile wingu lilipoonekana, wakauona utukufu, wakaona nguvu ya Mungu, wakaona uzuri wa Mungu, wakaona influence ya Mungu, yani ule ushawishi wa Mungu, nguvu zake nani. Kwa ile utukufu ulidhihirika kwa kupitia nini? Wingu. Kwa hiyo kuonekana ama kuona wingu kunaweza kuelezewa kama ishara ama supernatural sight, a wonder or a supernatural sight, yani kitu kilichoonekana supernatural ambacho ni kama miraculous, yani kitu ambacho sio cha kawaida, sio nature, kwa sababu lile wingu halikuwa wingu la mvua, limeshuka pale, yani inaonekana kabisa ni glorious, ni kitu ambacho ni cha tofauti, ni supernatural. Ilikuwa ni kama ni sio kutazama, hawakuona kama na kitu cha mwilini natural, waliona kitu cha rohoni kikimanifesti katika jinsi ya mwili. Kwa wakaona wingu, kwa hiyo supernatural sight, it's a wonder, ni ajabu. Umeona eh? Ukisoma pia Mambo ya Nyakati ya Pili 5:14, Mambo ya Nyakati ya Pili 5:14, KJV inasema so that the priest could not stand to minister by reason of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house of God. Kimsingi ukisoma pale, sitaenda, unaweza kuangalia mwenyewe Kiswahili chako, anasema kwamba wale makuhani walishindwa kusimama kuhudumu kwa sababu ya lile wingu, maana anasema utukufu wa Bwana uliifunika nyumba yote ya Mungu. Kwa utukufu wa Bwana ulionekana katika mtindo gani? Ni wingu lilifunika nyumba yote. Kwa hiyo hii hali hii wingu hili mara kwa mara lilikuwa linazungumzia kama utukufu wa Bwana. It was a supernatural sight. Ilikuwa ni maono ambayo ni super, yani wanaona katika namna ambayo katika namna ambayo sio cha asili ya kawaida. Kwa the cloud. Kwa cloud kwao ama wingu kwao lilikuwa ni ushahidi wa uwepo ama ushahidi wa kutokelezea kwa Mungu kila wakati walipoliona. Kwa walipoliona wingu ni ushahidi kwamba Mungu ametutokelezea. Kwa kwenye hekalu pale wanapoona wingu wanasema, Mungu ameshuka, Mungu amekuja. Kwa wingu lile waliita utukufu wa Bwana, lilikuwa linaonyesha kwamba Bwana amewatokea, ameapia kwao. Kwa the presence of the supernatural cloud was a display of God's glory, a demonstration of God's power. Yani uwepo lile wingu lile wingu supernatural lile lilikuwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu na pia udhihirisho ama yes, ilikuwa ni maonyesho ya utukufu wa Mungu na udhihirisho wa nguvu zake. Kwa hiyo wakati neno glory linatumika, udhihirisho wake ama kuonekana kwake kunaelezea maanake kunakuwa kunaelezea utukufu wa mtu unakuwa katika picha. Yani maanake ni kwamba wanaona wingu, lakini wanachoona ni kwamba wanaona utukufu wa Mungu katika hilo wingu. Kwa inakuwa inaongelewa hivyo, yani it describes a person's or object's glory in the view, kwamba katika kutazama kule wanakuwa wanaona utukufu wa huyo mtu nyuma ya hicho ambacho kimetumika kuwakilisha. Yani maana yake wingu lilikuwa linawakilisha tu, kwa maana yake katika wingu wanaona utukufu wa Mungu. Kwa neno glory lilipotumika kimsingi linakuwa linaelezea utukufu wa mwingine au wa kitu. Kwa hiyo neno glory pia ama utukufu lilikuwa linatumika kuelezea miujiza, yani maonyesho ya nguvu za Mungu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu 14:21 kuna kitu pale ambacho anakisema. Kitabu cha Hesabu 14:21, naomba nisome 21 na 22. 14:21 na 22 Hesabu.
21 na 22 anasema, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. You see, itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Alafu anasema 22, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu. Umeona? Watu hawa wote ambao wameona utukufu wangu na ishara zangu. Na ishara zangu. Wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Kimsingi kwenye KJV hapa anasema because all those men which have seen my glory and my miracles. My glory and my miracles. Kimsingi ili neno and between hapa katikati ya neno my glory and my miracles and liko katika kuelezea, yani ni kwamba ili neno linalofuata hapa, yani ili neno and ni expository, ni neno ambalo linafunua kile kingine. Kwa lugha nyingine, sio kwamba ni kai hapo, sio kachanganya na ile ya Greek, lakini iko kwa maana ya kwamba neno anaposema my glory and my miracles, au utukufu wangu na maajabu yangu au ishara zangu, maanake ile ishara, neno ishara linaelezea ule utukufu, maanake ule utukufu unawakilisha zile, yani zile ishara zilipokuwa zinaonekana ndio utukufu wa Mungu, miujiza ile. Kwa sababu my glory and my miracles, sio kwamba vitu viwili kwamba aliona glory afa akaona miracles, no, the glory of God, utukufu wa Mungu ulionekana kupitia nini? Miracles. Kule tulisema wingu lilitumika kasema wanakaita utukufu wa Bwana kwa kuona wingu. Of course ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni ajabu kwa wanda. Kwa miracles pia neno glory limetumika kwa ajili ya neno miracles ama maajabu ama miujiza. Kwa miujiza ya Mungu ilipoonekana walikuwa wameuona utukufu wa nani? Wa Bwana. Kwa neno utukufu limetumika pia kuelezea miracles, miujiza. Kwa hiyo hilo neno and ama my glory and my miracles ama utukufu wangu na nini na ajabu au ishara zangu, hapo ni neno ambalo linaelezea. Kwa kimsingi neno miracles lina explain the phrase my glory. Miracles explains the phrase my glory. Maajabu au ishara zangu inaelezea neno utukufu. Kwa hiyo miujiza ama ishara zile, maajabu yale yalionyesha nguvu za Mungu, uweza wake na uzuri wake. His might, his power, his splendor. Sasa kimsingi kazi za Mungu ama udhihirisho wa nguvu zake katikati ya watu katika maandiko ya Agano la Kale vilielezewa kama utukufu wa Mungu. Kazi za Mungu ama udhihirisho, a display of his power amongst men katika Agano la Kale kule vilielezewa kama utukufu wa Mungu. Kaangalia kitabu cha Nyakati wa Kwanza 16:24, anasema declare his glory among the heathen. Naomba nisome katika Kiswahili. Declare his glory among the heathen, his marvelous works, his marvelous works among all nations. Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari wa 24 anasema hivi. Anasema hivi, let me see. Anasema kwamba wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Kwa hili katika tafsiri za Biblia sentensi inayofuata mara nyingi inakuwa inaelezea sentensi iliyopita. Kwa anasema wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Maana maajabu yake ndio huo utukufu wake. Na unaweza ukaona pale. Kwa hiyo to declare or to speak, anasema hapa anasema waelezeni, wahubirini, to declare or speak his glory. Ukiangalia hapo anamaanisha kwamba ni zile kazi zake, yani vile vitu vikubwa ama mambo makuu aliyotenda kwa nguvu zake. Unaweza kuangalia pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24. Angalia hapo Kumbukumbu la Torati 5:24, Kumbukumbu la Torati 5:24. Anasema hivi Kumbukumbu la Torati 5:24, anasema mkasema, tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na wanadamu naye akaishi. Na hili neno nataka uliweke kwenye kichwa. Mungu husema na wanadamu naye akaishi. Yaani mwanadamu anasikia na anaweza kuishi japo Mungu amesema naye. Kwa anasema tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na wanadamu naye akaishi. Umeona? Kwa hiyo anasema kusikia kwao kwa sauti kutoka katika moto ulikuwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu na ukuu wake. Kwa hiyo ili neno utukufu wa Mungu ilikuwa ni kuelezea onyesho la nguvu zake ama udhihirisho wa nguvu zake, uweza wake, ukuu wake, influence yake kama ilivyokuwa inaonekana Na wale watu au katikati ya watu. You see. Sasa swali la msingi ndio linakuwa linakuja. Kwa nini Musa alisema show me your glory? Kwa nini Musa alisema unionyeshe utukufu wako? Maana tumeona kwamba hili neno tumeona kwamba Musa na matendo haya, na kama tunavyoendelea kuangalia, walikuwa hawa wana Israeli wameona matendo makuu ya Mungu, na tumeona hili neno limezungumzia utukufu, limezungumzia ishara, maajabu, miracles, uweza wa Mungu, nguvu zake, umeona limeelezewa kama utukufu. Sasa Musa anasema tena nionyeshe utukufu wako. Kimsingi pale neno anasema unionyeshe, neno shew kwenye King James Version, show me thy glory. Shew ni Kiingereza cha zamani cha KJV. Kimsingi neno show, show me thy glory or show me your glory. Kwa KJV inasema show me thy glory, show me thy glory, unionyeshe utukufu wako. Hilo neno unionyeshe, neno rah, rah katika Kiebrania R A A H. Sijui matamshi yake, mimi sio Mwebrania. Matamshi yake unaweza ukatafuta mwenyewe kama uko interested. Neno ra, yani R A A H, ra, R A A H lina maana hiyo tu ya kutazama, to behold. Lina maana ya kuobserve, kuzingatia, kuangalia, yani kuangalia kwa makini, witness ama kushuhudia. So it is to behold, to observe or to witness. Ina maana unatazama, unaangalia ama unashuhudia. Na lilitumika kimsingi li neno mara zote, lilitumika kwa vitu kwa namna mbili, ya physical and the supernatural sight, yani kutazama ambako ni kwa kawaida, kwa yani kitu yani kuona kitu ambacho ni cha kimwili na kuona kitu ambacho ni cha kiroho, yani physical or supernatural sight. Kwa ukisoma neno rah katika Kiebrania linaweza likawa linazungumzia kuona kitu cha kawaida au ikawa maono. Inaweza ikawa maono, supernatural sight, ama ikawa kuona kawaida tu, physical sight. You see that? Kwa hiyo unaweza kaangalia pia kuna reference nyingine za neno rah katika kitabu cha Mwanzo 34:1 ambapo kulikuwa na story pale ya Dina na Lea. Labda niangalie hapo Mwanzo 34:1, Mwanzo 34:1 kwenye text hapo utaona kwamba limetumika kwa ajili ya physical sight, yani kuona kwa kawaida, physical sight. Mwanzo 30 ngapi? 34:1 anasema hivi: basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Kuwaona neno rah ni linazungumzia kuona ni physically, umeona eh? Akatoka kuwaona binti za nchi. Na ukienda kwenye Kutoka 3:3 na mstari wa 4 utaona hapa, utasoma wewe Kutoka 3:3 na mstari hadi wa 4. Hii inazungumzia story ya Musa. Labda tusome, unajua unaweza hakuna haja kukimbia. Hebu tusome tuone, nikuonyeshe. Hapa sasa ni supernatural sight, ni maono ni maono sasa, sio vitu vya kawaida vya mwilini. 3 mpaka 4. Wengi huwa wanaangalia hapa wakisoma wanafikiri yalikuwa tu ni mambo Mungu akutana na Musa njiani. Oya, twende. Ni maono. Angalia 3:3 anasema Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Umeona eh? Mstari wa 4 anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, hilo neno atazame ni yaone, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa, akasema mimi hapa. Kwa hiyo unaweza kaona haya maneno anasema nitageuka nione maono haya makubwa. Hilo neno nione, neno rah ni si rah. Kwa hiyo neno limetumika hapo kwa ajili ya supernatural sight, yani maono, kuona kitu ambacho ni supernatural. Umeona, anaona kijiti lakini hakiteketei, ni supernatural. Ni tofauti na kumuona mtu wa kawaida. Sasa anaona kijiti hakiteketei, of course ni supernatural, ni vision. Umeona? Sasa ukiangalia katika hilo fungu umeona hivyo. Kwa hiyo na tukirudi kwa kwenye ile Kutoka 33:18, Musa anasema ninakusihi unionyeshe utukufu wako. Sasa tukiangalia haraka haraka juu juu, maombi ya Musa hapa inakuwa kama anataka kuona miujiza. Maana amesema show me your glory, na tumejua tumeona kwamba glory ina present ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maajabu, miujiza, vitu kama hivyo. Sasa inakuwa kama Musa anaomba kuona miujiza ya Mungu. Lakini Huyu ni Musa yule yule ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa madhihirisho ya nguvu za Mungu kabla ya maombi haya. Yaani Musa kabla ya ombi hili la Kutoka 33:18 ni mtu ambaye ame-experience, amekuwa na uzoefu mkubwa wa miujiza, ishara na maajabu ya Mungu. Yaani kimsingi kwenye swala la ishara na maajabu hakuwa mtoto. Kimsingi kwenye Biblia ukisoma, nobody, hakuna mtu aliyefanya miujiza kama ya Musa. Yesu mwenyewe katika jinsi ya mwili hakufanya miujiza katika magnitude ya Musa. Ukiacha hii ya kufufua wafu, hakufanya miujiza katika magnitude ya Musa, katika kiwango cha Musa. Si kwamba kusema hivyo haina maana kwamba Musa ni superior kwa Yesu. Nazungumzia kwa experience ya Musa ya masuala ya miujiza na ishara, kwamba yeye kwa masuala ya miujiza na ishara alikuwa na experience kubwa sana, alikuwa amefanya mambo makubwa sana. Unaweza ukaangalia kitabu cha Kutoka 16, hii sitasoma, mstari wa 4, mstari wa 5, mstari wa 31 na mstari wa 32 na 35. Musa aliwaongoza wana wa Israeli baada ya kuwa ameongoza kutoka Egypt, kutoka Misri. Musa aliwalisha mana miaka 40. Yaani jamaa alishusha msosi kutoka hewani. Alishusha mana, chakula wanachokula watu, hawakulima. Wewe unazungumza utukufu gani ndugu yangu? Yaani huyu bwana alikuwa anashusha chakula kutoka mbinguni. Tunasema mbinguni, mbingu ya anga. Tumeshajifunza maana ya maneno mbinguni, sio wakati wote mbinguni ina maana moja. Kwa angani, yani inashuka chini, watu miaka 40 wanakula chakula. Hawalimi, hawa watu hawakulima jangwani. Hawa watu hawakufuga mifugo jangwani. Hawa watu walikula kimiujiza. Kwa japo ule mkate ulikuwa natural, lakini ulikuwa provided supernaturally. Yani mkate ni unaonekana wa asili, unalika, yani ni chakula unakula, lakini provision yake, utoaji wake ni supernaturally, yani ni kimuujiza, it was miraculous. Hii ilikuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu, utukufu wake na ukuu wake. Musa alifanya hii miaka 40. Umeona? Umeona? Lakini pia hawa jamaa walipokuwa wakisafiri katika jangwa, kulikuwa na wingu, nguzo ya wingu na nguzo ya moto iliyokuwa inawasindikiza. Okay, so hiyo unaweza kupata kwenye Kutoka 13:21. Utasoma mwenyewe Biblia yako ya Kiswahili inasema, and the Lord went before them by day in a pillar of a cloud to lead them the way, and by night in the pillar of fire to give them right to go by day and night. Kwa mchana anaongoza kwa nguzo ya nini? Ya wingu. Usiku anaongoza kwa nguzo ya moto, anawaangazia na kuwaonyesha njia usiku na mchana. Kwa unaweza kaona miujiza hii haikuwa kitu cha kawaida. Huu utukufu ulikuwa wa ajabu sana. Lakini the same Moses, huyu Musa huyu huyu aligawa bahari, my friend. Aligawa bahari. Aligawa bahari. Okay, tunaweza kusema hii baadaye, lakini aligawa bahari. Kwa habari ya miujiza kwake ilikuwa ni sio jambo jambo kubwa, miujiza, ishara na maajabu. Nehemia na Daudi wanazungumza kuhusu haya mambo baadaye. Nehemia, naomba tusome Nehemia, naomba tusome pale Nehemia 9:12. Tuone ushuhuda wa kina Nehemia na Daudi juu ya miujiza ama mambo ambayo Musa alifanya au alikutana nayo ama wana Israeli walishuhudia. Nehemia 9:12 na 19. Yes. Nehemia 9:12, Sokaisa pala desido sofai evane la hais aizuzo poso pohile hanela hasia biledo. Nehemia 9:12 mpaka 19. Nehemia 9:12 mpaka 19 anasema hivi. Anasema hivi. Wow. Zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na nini. Twende 19 anasema hivi. 19 anasema hivi. Hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani, nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku, ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Na ukienda Zaburi ya 78, Zaburi ya 78 pia unaona Daudi anazungumza juu ya matendo hayo. 78 mstari wa 14, 78 mstari wa 14, ajabu hizi za Bwana. Mstari wa 14 anasema akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Umeona eh? Kwa this was supernatural. Hii ilikuwa ni supernatural. Hii nguzo ya wingu na moto ilikuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu na ukuu wake. Kwa kimsingi kabisa iko na ushahidi wa kutosha kwamba Musa Aliona utukufu wa Mungu kwa kuhusiana na miujiza, kwa kuhusiana na ishara na maajabu, lakini bado akasema kwamba show me your glory, nionyeshe utukufu wako. Kwa kuhusiana kama ni utukufu wa Mungu kuhusiana na miujiza na ishara, Musa alikuwa ameona. Kwa nini lakini tena anasema kwamba nionyeshe utukufu wako? Kwa hii maana yake nini? Hii ina maana kwamba utukufu ambao Musa alikuwa anauomba au anaulizia katika Kutoka 18 haikuwa miujiza, haikuwa ishara, haikuwa maajabu ambayo tayari alikuwa ameona mingi sana. Hapo tumeangalia mifano michache, lakini Musa alishakutana, alishafanya miujiza mingi, alishaona utukufu wa Mungu kupitia miracles nyingi, mara maji yanaponywa, mara nini, yani mambo mengi kwenye kule tu Misri, mambo alikuwa anayafanya. Wewe mwenyewe mnakumbuka alikuwa anatembea na fimbo yake ile ambayo akitupa chini na kwa nyoka, afu nyoka anameza nyoka za wachawi wengine wote wa Misri. Yale mapigo 10 alifanya kule na represent pale makusudi kabisa. Siku moja Mungu akitupa neema tutajifunza masuala yale, maana watu wanajua kwamba ni Mungu alikuwa anapiga. Kwa unaweza kuona yale maajabu ya ajabu kabisa ya miujiza ile, zile yale mapigo 10. Kwa Musa katika habari ya power, is another man, yani sio mtu wa kawaida, lakini anasema nionyeshe utukufu wako. Nionyeshe utukufu wako. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kuelezea vitu kutokea hapo, tukaona kwamba alichokuwa nakiomba hapa Musa kimsingi hakiwezi kuwa kinahusiana tena na ishara na maajabu. Huu ni utukufu mwingine. Huu ni utukufu mwingine kabisa. Sasa kwa kuwa tulishaelezea lile neno ra, ile R-A-A-H, ra, ile kuona au nionyeshe, see, behold, behold, ambayo tukasema linatumika kwa physical na supernatural sight, yani kuona kitu cha kawaida cha kimwili ama kuona maono, kama tulivyoona katika Kutoka 3 ambapo kulikuwa na ile burning bush, kile kitu kinateketea, kinaungua lakini hakiteketei. Na maeneo mengine ambayo Musa aliinteract na Mungu kwenye maono. Kwa mfano nitaweza kuonyeshea hapa lakini tutasoma Kutoka 5:22 hadi 23, Musa alikuwa anaongea na Mungu katika maono. Exodus na Kutoka pia 6:1 mpaka 2, Musa pia alikuwa anaongea na Mungu katika maono. Kwa inaonyesha kabisa kwamba Mungu alikuwa anamtokea Musa katika maono, lakini sio physical appearance. Mungu hakuwa anamtokea physically. Wanasema Mungu akasema na Musa, haikuwa physical. Alikuwa anaona, anaongea na Mungu, anaongea na Mungu katika maono. Umeona eh? Katika maono. Kwa mfano, Kutoka 19:9. Kutoka 19:9. Kwa Musa hakumuona Mungu physically. Kutoka 19:9. Kutoka 19:9, let us go and read there. Tuone pale, tusome pale. Kutoka 19:9 anasema hivi. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Unaona eh? So unaweza kaona hapo, na kimsingi kwa maana Mungu hakutokea live, ni katika wingu zito. Sasa katika wingu zito Musa anasikia sauti. Kwa hamuoni Mungu physically. Kwa Mungu alimtokea hapo, imeandika na pia na wana wa Israel in a thick cloud. In a thick cloud, a supernatural sight also. Hapa anasema ukisoma 19, tunasoma 19:9, Kiswahili kinasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito. KJV inasema thick cloud. Umeona eh? Sasa ukiangalia hii maana yake ilikuwa ni supernatural sight kwa sababu lile wingu limetokea pale, sio mawingu ya mvua. Kuna aina fulani ya wingu ambayo ni supernatural, waliona ni vision, yani ni vision, open vision. Kusema vision sio maono ambayo umelala, sio ndoto, nakosa maneno ya wazi hapo kusema. Kwa ni vision, ni kitu ambacho ni supernatural. Angalia Kutoka pia 20:21, 20:21 iko karibu tu hapo. Anasema kwamba basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akakaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni, msifanye na mambo mengine akaendelea hapo. So hapa anasema inaonekana kwamba Mungu alitokea katika giza nene, thick darkness. Na watu wengi wana derive vitu vya ajabu kuhusu Mungu kutoka kwenye maandiko haya kwa kukosa tu kuelewa. Lakini anyway, tuache hayo, si scope ya kuelezea leo. Tukienda tena kuangalia kwa hiyo nayo ni waliona kitu kizito pale, ni supernatural kimetokea, hakikuwa kitu natural, hakikuwa kitu cha kimwili cha kawaida. Kuna sight, kuna muonekano waliuona ambao haukuwa wa kawaida, ulikuwa wa kitofauti. Alafu Mungu akasema kutoka hapo. Kutoka 24:15, 16 na hadi 18 kuna maneno pia ambapo yanazungumzwa pale na ni vizuri pia kuweza kuangalia yanasema nini. Kutoka 24, yes, 24, naomba nianze kusoma hapa. Anasema kwanza kuna anasema, akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutaporudi kwenu, na tazameni Haruni na Huri wao wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na waende. 15 Musa akapanda mlimani, lile wingu likafunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana, the glory of the Lord, ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya saba akamwita Musa kutoka kati ya lile wingu. Naona ni supernatural sight, ni vitu ambavyo ni supernatural. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao. Yaani nakupa mfano, kuonekana kwake anasema kulikuwa kama moto, kama. Kwa hiyo yani anakosa lugha, inabidi anasema kama moto. Kwa hiyo ni kama anasema kuliwatokea ndimi za moto. Sio kwamba kulikuwa na moto. Hii anaelezea supernatural vision. Yaani ni kitu ambacho kimeonekana katika maono ya ambayo ni ya kitu cha kiroho. Anajaribu kuelezea kwa vitu vya mwilini. Anasema na kuonekana kwake kulikuwa kama wingu la nini? Kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Kwa hiyo waliona kama, kwa ikawa ni vision, ni maono kwao. Anasema Musa akaingia ndani ya lile wingu. Jamani, kwa jasiri sana. Akapanda mlimani, Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa katika mistari tuliotoka kusoma, Musa ameelezea kwamba kwenye lile wingu na moto na giza, ameeleza kwamba havikuwa ni uwakilishi, havikuwa vinamwakilisha Mungu. Kama ukisoma, kama uko makini, Mungu aliwasilishwa na sauti. Kwa ni kutoka katika vile vitu, yani katika walipokuwa wao wanaona vile, na kutoka katika yale maono wanayoona kulikuwa na sauti ya Mungu inatoka pale. Unaweza kaangalia kitu ambacho ambacho nataka kutofautisha hapa, kwa sababu watu wanafikiri Musa, Mungu ndiye alikuwa anatetemesha mlima, anaweka giza, anashusha huko. Na sehemu nyingine ambayo mlima unatetemeka, magiza, mamoto, manini, maradi, kwa sababu Mungu hakuwa anajidhihirisha kwa namna hiyo. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:12. Kumbukumbu la Torati 4:12. Anasema, and the Lord spake unto you out of the midst of the fire, ye heard the voice of the words, but saw no similitude, only you heard a voice. Naomba nisome katika lugha yetu, lugha yetu hii ya mama. Kumbukumbu la Kutoka 4:12. Anasema hivi: Bwana akasema nanyi kutoka katikati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. This is a very important verse. Kwamba Musa alisema kutoka katikati ya nini? Ya moto, nanyi mlisikia sauti yake, wala hamkuona umbo lolote. Sasa, but saw no similitude, only he heard a voice. Mlisikia sauti tu. Kwa walisikia sauti, lakini hawakuona umbo lolote la Mungu. Mungu hakuwahi kujionyesha katika umbo lolote. Waliona wingu, waliona moto, waliona giza nene, lakini hivi vitu vyote havikuwa uwakilishi wa umbo la Mungu. Havikuwa representation of the form of God. Kwa Musa akawaagiza never kufanya sanamu au mfano wa chochote kile kumwasilisha ama kumwakilisha Mungu, kwa sababu aliwaambia ninyi mlisikia sauti yake wala hamkuona umbo lolote. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu hakujidhihirisha katika umbo, wala vile vitu vilikuwa vinatokea pale havikuwa vinamwakilisha Mungu. Kwa sababu kama vingekuwa vinamwakilisha Mungu, wangekuwa wanachora moto, wanachora wingu kwamba huyu ndiye Mungu. Lakini akamwambia hivyo maana yake kwa lugha nyingine anaambia hivyo sio Mungu. Mungu mlisikia tu sauti yake. Kwa haya mengine walikuwa ma vision wanaona haya hayakuwa yanamwasilisha Mungu. Hawakuona umbo. Kwa hiyo ukiangalia Kumbukumbu la Torati 4:15 17 anawaamuru kwamba wasifanye mfano wa chochote kile katika nchi, cha kiume cha kike, wanyama au chochote kile kuweza kumwasilisha sura ya Mungu. Kwa Musa unaweza kaona hapo alikuwa na maono ya Mungu na supernatural encounter, makutano ya Mungu ambayo ni supernatural ya kutosha, lakini bado akaomba aone utukufu wa Mungu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ombi la Musa Ilikuwa si kwamba awe na miujiza, ishara, maajabu, vitu fulani, unajua Baba nionyeshe utukufu, tunataka miujiza. Haikuwa, unajua wakati mwingine tunatumia mstari tunasema God show me your glory, tunataka kuona nguvu zake, tunataka kuona uweza wake, tunataka kuona miujiza yake. Lakini hili alikuwa ombi la Musa hapa. Alikuwa ombi la Musa hapa. Umeona? Alikuwa ombi la Musa. Wala hakuwa anataka kumuona Mungu katika maono, maana ashamuona sana katika maono. Amekuwa anamsikia katika maono, amekuwa anaona vitu mbalimbali pale. Alikuwa na experience za kutosha kabla ya ombi hili. Kwa hiyo chochote ambacho Musa alimuomba Mungu, lazima ni experience ama ni uzoefu ambao alikuwa hajakuwa nao kabla ya ombi hili. Kwa hii inamaanisha ya kwamba utukufu wa Mungu ambao Musa aliuomba sio ule ulioonekana katika miujiza, katika ishara na maajabu, katika maono na supernatural encounters. Kwa maana yake ni nini? Ina maana kwamba ile phrase ama lile neno utukufu wa Mungu halikuwepo pale tu kuelezea, aliko tu katika kuelezea katika vitabu vya Agano la Kale, aliko tu kuelezea au kurejea kuongelea miracles, miujiza, signs and wonders, ishara na maajabu, lakini lilikuwa na applications nyingine au matumizi mengine kama ambavyo tutaenda kushuhudia katika maombi ya Bwana Musa. Hiyo tunataka kujua kwamba ni nini sasa hasa ambacho Musa alimaanisha alipo omba Mungu amwonyeshe utukufu wake. Sasa response ama mwitikio wa Mungu kwa Musa, kwa ombi la Musa linakuwa muhimu sana katika kuweza kuelewa. Yaani tunapoangalia kile ambacho Mungu amemjibu. Maana Musa anasema nionyeshe utukufu wako. Alafu Mungu anachomjibu kinatupa kuona picha ya kile ambacho Musa alikuwa amekiomba. Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 19 hadi wa 22 tutakwenda kusoma kuona Mungu anamjibu nini. Anasema nionyeshe utukufu wako, alafu Mungu anajibu. Kwa maana yake kwenye majibu ya Mungu kuna keys ama kuna funguo juu ya kile ambacho Musa alikuwa amekiomba. Kwa sababu mtu anaweza kukwambia anaomba gari, afu wewe uanze kuongelea nani elimu ya chekechea. Utakuwa wa ajabu sana. Unaanza kuona unajua bwana zile herufi katika kuwafundisha watoto wakati mtu ameomba gari. Kwa majibu mara zote majibu yanakuwa yanahusiana na kilichofanya nini, kilichoombwa. Kwa 33 hapa katika Kutoka 33 mstari wa 19, kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 19 anasema, akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Naomba uwe makini. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana. Yaani haya ndio majibu ya Musa. Nami ya Mungu kwa Musa, nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Unaona mstari wa 20 anasema, kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Musa amesema nionyeshe utukufu wako. Mungu anasema huwezi kunionyesha uso, kuona uso wangu, kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Sawa sawa. Sasa kuna neno hapa la msingi sana. Anasema kwamba nitaupitisha wema wangu. Kwenye KJV anasema, and he said, I'll make all my goodness pass before thee. Kwa majibu yake ya kutaka kuona utukufu, anaambiwa kwamba I'll make all my goodness pass before thee. Anasema nitaupitisha wema wangu wote, wema wangu wote. Neno goodness limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania tub, T-U-B. Goodness limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania tub, yani tub, T-U-B, sio tube, T-U-B, hakuna e pale mwisho, tub. Sasa sijui wanasomaje vipo hao. Lina maana ya good things, vitu vizuri. Na kimsingi linatumika mara nyingi kuelezea kitu ama mtu ambaye ni mwema ndani yake intrinsically, yani ana wema ndani yake ama kitu ambacho ni chema. Kwa hiyo inazungumzia vitu vizuri, na wakati mwingine na inatumika kuelezea, mara nyingi inatumika kuelezea kitu fulani ama mtu ambaye ana wema katika yeye ndani yake. So ukiangalia kuna references za kutosha of course za neno tu, kuna references za kutosha zipo some yani nikisema reference rejea, rejea mojawapo limetumika kwenye kitabu cha Mwanzo 45:18 ambapo anasema kwamba Nitakupa mema ya nchi ya Misri. Limetumika neno mema. Nasema I'll give you the good of the land of Egypt. Kwa hiyo limetumika kuongelea habari ya wingi wa chakula katika Misri tofauti na ilivyokuwepo njaa Israeli. Kwa hiyo Mwanzo 45:18 utasoma hapo. Lakini limetumika pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:11 anasema kwamba na nyumba zenu full of good things, zitakuwa zimejaa vitu vyema au vitu vizuri. Kwa hiyo kimsingi imetumika kuongelea kwamba vitu vizuri vya ardhi ama mazao ya nchi. Naongelea mambo ya chakula, mazao ya nchi. Vyema. Ukienda pia ili neno good kwenye kitabu cha Zaburi 31:19 limetumika, lakini hapa linazungumzia kwa namna nyingine. Hapa ilikuwa tumesema kule mwanzo zungumzia vitu vinono vya nchi ya Misri vizuri, na hapo ilikuwa mazao au matunda ya ardhi. Lakini kwenye Zaburi ya 31:19 na 21 naomba tusome uone pale anachosema, sema oh how great is thy goodness. How great is thy goodness. Neno tube, umeona 39 31:19, 31:19, Zaburi ya 31:19. Daudi anauzungumza wema wa Bwana na anauelezea mbele hapo. Angalia 31:19. Anasema hivi, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako. Yaani hilo neno fadhili ndio neno goodness na ndio tu. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako. Anasema kwamba anasema ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Hilo neno fadhili nimesema neno tu. Alafu mstari ule wa 20 anasema utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Bwana ahimidiwe, kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma. Kwa hiyo unaweza kaona Daudi anaongelea uzuri wa Bwana na anaelezea huo uzuri katika mistari iliyofuata kwamba katika habari ya kumficha katika uwepo wake, kumficha katika mbali na midomo ya watu wabaya au na fitina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo neno hili tubu linapokuwa linapoonekana kimsingi linakuwa linaelezea kitendo ama shughuli za mtu au kitendo ambacho kinaonekana wazi. It is explaining the acts or activities of a person and such action will be clearly seen. Yani inaongelea vitendo au shughuli za mtu na hivyo vitendo vinakuwa vinaonekana waziwazi. Yaani huwezi kusema huyu mtu ni mwema kwangu kama hivyo vitendo havikuwa wazi kwako, havikuonekana kwako. Kwa unaposema uwema ama nini ni katika kuelezea vitu vizuri ambavyo hivyo vitu vizuri vilivyo ndani ya mtu au huo uzuri au wema ulio kwa mtu unaonekana. Maana unakuwa expressed kupitia matendo, unakuwa expressed kupitia anachokuwa amekifanya. Clearly seen. Kimsingi tunaweza kuangalia kwenye Yeremia 31:11 tuone ilivyotumika ili neno katika Yeremia 31:11. Hizi ni reference, ni rejea za neno tubu. Tunajifunza taratibu ili tunapofika kuelewa maneno, kwa sababu maneno kwa maneno tata. Mara ukiniona hakuna mtu ananiona anakufa, mara sijui ni nini pale nyuma. Sasa Mungu mgongo tena, sema utaniona nyuma yangu. Sasa Mungu mwenye mgongo, anasema Mungu, Musa aliona mgongo wa Mungu. Mungu akapita hivi akamficha uso. Haya maneno yote hizi ni kodi ambazo zinapaswa kufunguliwa. Kwa hiyo ili kufikia hapo na kuelewa nini anachokizungumza na nini kilikuwa kimemaanishwa na nini tunacho leo kutoka katika hicho, tunapaswa kwenda taratibu kujifunza. Kitabu cha Yeremia 31:11. Yeremia 31:11. Oho. Thank you Lord Jesus. Kovra Sovande kesi ya Kahanta. 31:11 anasema hivi, Yeremia 31:11 na 12 anasema kwamba kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe na roho zao na mambo mengine kama hayo anazungumza pale. Kwa katika fungu hili anazungumzia ukombozi wa nani? Wa Yakobo. Huo wema ni katika Yakobo kukombolewa na wa watu kuneemeshwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tukirudi pale katika kitabu cha Kutoka 33:19 anaposema kwamba I'll make all my goodness pass before thee, nitaupitisha wema wangu wote mbele zako na kutangaza jina la Bwana, na sema nitamfadhili yeye nimfadhili na nitakuwa nitamrehemu yeye nimrehemu.
Sasa wema wa Bwana ni nini? Swali ndio la kujiuliza. Hiyo tubu, what is the goodness of the Lord? Hiyo huo wema ni nini? Kwa sababu tumeangalia tu maana ya neno generally na lilivyotumika, linaelezea of course wema ambao intrinsically unakuwa katika hicho kitu au huyo mtu, ni kitu kiko ndani na unashuhudika pia katika vitu ambavyo vimekuwa vile yake, unakuwa wazi muonekana. Lakini sasa hapa nini maana ya wema wa Bwana? Ukiangalia hii mbele hapo ukichunguza kuna neno anasema nitamfadhili. Naomba niangalie hapo 33:19, naomba tuangalie wote pamoja pale. Anasema kwamba nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. I'll be gracious to whom I'll be gracious, I'll show mercy on whom I'll show mercy. Ili neno gracious, ama nitamfadhili, King James ametumia neno gracious, nitamfadhili, neno cha nani kwenye Hebrania. Kimsingi linazungumza ni sawa na kusema, ni sawa na kusema na, ni sawa na neema. Yani kimsingi lilitumika, ili neno lilikuwa linatumika kwa mtu ambaye mdai wake amekanseli deni lake. Yani the debtor whose debts have been cancelled by the creditor. Kwa ile kitendo cha yule mdai, yule anayedai kukata au kufanyaje, kulipotezea lile deni ama kulicancel lile deni, ndio kinaitwa chain, ambalo ni neno linatokana na neno chanani. Kwa hiki kitendo ni kinyume cha mshahara, yani ni kinyume cha malipo kwa kazi. Kwa kimsingi anaposema the goodness of God au wema wa Bwana, anaongelea neema na rehema. Kwa anaposema kwamba nitaupitisha wema wangu wote mbele zako, hii sentensi ya mbele inafafanua sentensi ya nyuma. Ukumbuke kila wakati nimekuwa nakwambia katika kanuni mojawapo, katika umakini wa kutafsiri maandiko, mara nyingi sentensi ya mbele inakuwa inaelezea sentensi ya nyuma. The former explain the latter. The latter explain the former. Kwa hiyo hii will be, I'll be gracious to whom I'll be gracious. Nitamfadhili nitakayemfadhili na kumrehemu yeye nitakayemrehemu. Ndio inazungumzia ule wema wake. Kwa wema wa Mungu umetafsiriwa katika sentensi iliyoko mbele kwa maana ya fadhili zake na rehema zake. Na hilo neno fadhili, goodness, ni neno neema, ni kama neno neema, ni neema na rehema zake. Neema na rehema zake. Kwa the goodness of God ama wema wa Mungu unazungumzia neema na rehema zake. Kwa sababu nitaupitisha. Musa anasema nionyeshe utukufu wako, Mungu anasema nitaupitisha wema wangu wote. Afu wema wake ni neema na rehema. Sijui kama unaanza kupata picha kidogo. Sijui kama unaanza kupata picha kidogo. Musa anasema nionyeshe utukufu wako, Mungu anasema nitaupitisha wema wangu wote. Na wema wake ni neema na rehema zake. Alafu anasema nitakuwa na neema, maana yake tumesema nitamfadhili na rehema. Umeona? Kwa lugha nyingine ndicho kitu ambacho Paulo amekifundisha kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari ule wa 7 mpaka wa 16. Tumekuwa tunasema kwamba hawa watu walihubiri Injili, walijenga hoja, walijenga fundisho, walijenga msingi wa imani Kristo kuhusiana na imani, haki na vitu vingine vyote kutoka katika maandiko ya Musa na manabii. Hawakuhubiri kutoka hewani. Injili inatoka katika maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki. Kwa ni muhimu kujua kwamba mitume wa kuongea kutoka hewani, wamefundisha kutoka hapo. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 7, angalia maneno ya Paulo kuanzia mstari wa 7 mpaka ule wa 16. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 mpaka ule wa 16. Anasema hivi. Anasema wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim. Naomba haya maneno uanze kuyachukua kwa umuhimu sana. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Kwa maana yake wana wa Ibrahim sio watu waliozaliwa katika jinsi ya mwili kwa Ibrahim. Yaani anasema si mstari wa 8, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa hiyo unaona anazungumzia nini? Ahadi. Twende taratibu. 9. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hajazaliwa wale. Kwa hapa nisikimbie. Hapa naona kabisa panahitaji shule kidogo. Anasema hivi, nirudie mstari. Yaani sio watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili. Hebu sikia, neno la ahadi ni hili. Neno la wewe unaposoma Mungu anampa Ibrahimu na Sara ahadi ya Isaka. Wewe unafikiri ahadi inayozungumzwa ni Isaka, Isaka yule. Hii neno la ahadi hapa, hii ahadi inamzungumza Kristo. Kwa Isaka ametumika kuprefigure, kutazamisha ahadi ya Mungu kumtoa mwana wake, yani mwana wake mwenyewe Kristo Yesu.
Ndio maana nasema Musa hakuwa anaandika historia, amekuwa anachagua vizuri characters anaowatumia kwenye kufundisha na kuelezea ahadi ya Mungu. Ndio maana utaona anaenda taratibu. Akianza kitabu cha Mwanzo anachukua watu watatu muhimu. Anachukua Ibrahim, Yakobo, anapozungumza ahadi zote anazungumza Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Umeona ambao ahadi zinenwa kwao. Alafu anakuwa analifaa. Kwa unaona kwamba wewe unakuwa unaona, alafu unaona nchi, unakuwa unaona nchi unafikiri unaahidiwa Kanaani. No, hizi ni lugha za picha za ahadi yenyewe ya Mungu. Hebu hapa anasema hivi. Kwa maana neno ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye, umeona, akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa, kwenye mabano hapo anasema wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili isimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Maana yake ni neema. This is grace, kwamba hii sio issue ya matendo yako. Maana yake hawa watu nani, Esau na nani na Yakobo walitumika kuonyesha kwamba si kwa kazi zako. Yakobo si kwa kazi zake, yani uchaguzi wa Mungu katika Kristo. Maana uchaguzi sio kufikiri kwamba sasa kuna watu walichaguliwa, maana pia kuna shida kwamba walichaguliwa tangu zamani wawe wa Mungu au sio wa Mungu. Maana yake ni kwamba katika Kristo Yesu, sio wewe unavotenda, sio matendo yako yanayokufanya uhesabike mbele za Mungu mwenye haki. Kumbuka fundisho la Musa ambalo Paulo anafundisha kutoka kwa, anasema nitamfadhili nitakayemfadhili, nitakuwa mwenye rehema kwa nitamrehemu nitakayemrehemu. Maana yake sio katika wewe. Na anasema hata hao walipokuwa bado watoto hawajatenda jambo lolote zuri ama baya, anasema hivi, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa Esau hajafanya jambo lolote baya, wala Yakobo hajafanya jambo lolote zuri, lakini kuna neema ya Mungu. Kuna kitu tu ambacho Mungu, yani kuna neema ya Mungu katika nani yake. Kwa hiyo unaweza kuona japo uchaguzi unaozungumzwa hapa of course ni katika habari ya kupitisha Masihi. Kwa hiyo si kwamba na anaposema kwamba nimemchukia, sio chuki kama mnavyofahamu ama tunavyofahamu maneno yetu ya kawaida kuchukia. Neno chuki ni katika ni lugha ya imetoka kwenye neno la Kiingereza hate, neno la zamani ambalo linatafsiriwa hate. Hilo neno hate haliko na maana ya chuki hii tunazungumza, bali preference, kwamba nimeprefer hiki zaidi, yani nimependelea hiki kutoka hiki. Yani ni sasa kwamba umekwenda kwenye kuchagua mashati, mashati yote yako pale yana design ile na vitu vingine nini, unapendelea moja zaidi ya lingine. Hujalichukia lakini unapendelea hili zaidi. Yani ni upendeleo, nazungumzia upendeleo. Na upendeleo hapo ulikuwa unazungumza kwa habari ya Isaka na Yakobo, ni kwa habari ya mahali ambapo uzao wa Kristo atapitishwa katika jinsi ya mwili. Ndio uchaguzi wa Mungu ulikuwepo hapa. Kwa hiyo sio chuki, Mungu hachukii watu. Kwa hiyo anasema kwamba mstari ule wa 10 na ngapi? Wa 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa. Kwa umeona nimetoka na wewe kule, anakuja kwa Musa. Sasa mwana amwambia Musa, kwa anafundisha kutoka Musa. Nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Kwa hiyo boss, relax. Wewe hizo biashara unakimbiza nazo za kutaka kujitahidi mbele za Mungu, utapoteza muda wako tu. Anasema nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi ikiwa ni hivyo, kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, sio kwa matendo yako boss, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule alemuye, yani Mungu. Ndio maana nasema wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe, ni wa yeye alemuye. Anarehemu wapi? Katika Kristo Yesu. Ameachilia, kwa sababu rehema ni kusamehewa adhabu iliyokustahili. Neema ni kupewa kile ambacho wewe hukustahili, unapewa hukufanyia kazi. Wakati rehema ni kuachiliwa adhabu ambayo ulipaswa kupata. Sasa Mungu mwenyewe amefanya kazi yake katika Kristo Yesu. Amerehemu ndani ya Kristo. Amerehemu, anaowarehemu arehemuye, anasema ni wapi? Ndani ya Kristo. Anawafadhili, anawafadhili wapi? Ndani ya Kristo. Kwa hiyo hizi ndio rehema kwa maana maandiko yasema juu fulani ya kwamba hivyo anasema mstari wa 16, of course nafikiri nimemaliza. So then it's not, anasema it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that sheweth mercy. Mungu anayeonyesha rehema. Ndugu zangu, nataka kukuambia kabisa kwamba ni habari ya rehema za Mungu na ni habari ya neema za Mungu. Sio habari ya tunavyojitahidi. Sio habari ya tunavyokimbia. Sio habari tunavyofanya. Matendo mema ni asili yetu. Tumeumbwa tangu kale tuenende kwayo. Lakini matendo mema sio kigezo cha kuhesabika haki mbele za Mungu. Haki ya Mungu inatokana na Mungu mwenyewe. Wokovu, utakatifu tulionao ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ni yeye. Kwa sio yeye akimbiaye, bali yeye aitaye, sio yeye atendaye, bali yeye arehemuye. Anasema nitauonyesha wema wangu wote, neema na rehema zangu. Neema na rehema za Mungu kwa mtu ni mtu aamini katika yeye, atulie tu. Wewe unapokuwa ndani ya Kristo, usirudi tena kama Wagalatia. Umeanza, umezaliwa katika roho na kutaka kuanza kwa imani, unataka kumaliza kwa mwili, kutafuta kujithibitisha mbele za Mungu ama kuscore point mbinguni kwa matendo ya mwili, kwa kutoa sana mafungu ya kumi, kwa kutoa sana sadaka. Toa sana sadaka, lakini usitoe ujione ndio mwenye haki kwa sababu umetoa. Usijione una haki mbele za Mungu kwa sababu unaomba sana kila siku. Usijione una haki sana mbele za Mungu kwa sababu unaimba kwaya au unamtumikia Mungu ama unatoa mali zako ama unafanya matendo mema au hunywi pombe, huvuti sigara, utembei na wanawake, sio mzinzi, sio mwongo. No, una haki kwa sababu ya rehema zake katika Kristo, kwa sababu tu umeamini. Kwa tunasema kwamba haki ni kipawa ndani ya Kristo. Haki ni zawadi, haki ni karama, ni utoaji wa Mungu mwenyewe. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Anasema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, yani ni zawadi ya Mungu, ni karama ya Mungu. Anasema mtu anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa sio kwa matendo, sio kwa vitendo, ni rehema zake, ni kipawa chake, ni zawadi yake. Zawadi maana yake ni zawadi, hujafanyia kazi. Mmeokolewa kwa neema bure, kwa njia ya imani. Kwa imani umeokolewa wewe. 5:17 anasema Warumi 5:17 anasema zaidi sana wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala pamoja na Kristo katika uzima. Kipawa cha haki ni kipawa, haki ni kipawa, haki sio mshahara. Haki ulionayo brother haitapungua wala kuongezeka kwa kitendo chako chochote kile. So uwe umetenda dhambi ama ukutenda dhambi. Sasa mwingine anasikiza vibaya, angalia jinsi unavyosikia. Sijasema ukatende dhambi. Nasema hivi, uwe umetenda dhambi ama ukutenda dhambi, haki yako katika Kristo Yesu haipungui, kwa sababu anamrehemu amrehemuye, anamfadhili anamfadhili. Ndani ya Kristo tumerehemiwa na Baba. Ndani ya Kristo tumefadhiliwa na Baba, tumepewa neema bure, tumepewa wokovu bure. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hawa walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu, anasema imenitenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa umetengwa mbali na sheria ya dhambi na mauti kwa imani tu katika Kristo Yesu, si kwa kazi, sio kwa kujitahidi. Huo ndio wema wa Bwana, huo ndio wema wa Bwana, hizo ndio fadhili za Bwana, hiyo ndio neema ya Bwana. Kwa ndugu yangu, relax katika Kristo. Wokovu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Tunaishia hapo leo, na kesho tutakuja kuendelea kuchambua hapo na kuona vitu vya ajabu ambavyo Musa alikuwa ameviomba na alivyoonyeshwa na maana ya mambo kadhaa kadhaa. Tutaona anaposema kwa nini anasema pale kwamba hawezi mtu akaniona akaishi. Okay, Musa aliona nini? Mgongo wa Musa wa Mungu, anasema mgongo wa Mungu ni nini? Nyuma ya Mungu ni nini? Vitu kama hivyo, mwamba, rock, sijui na vitu gani. Tutakuja kujifunza taratibu. Kwa naomba zidi kuwa mvumilivu, kuwa na bidii katika kujifunza, sikiliza na kusikiliza, rudia na kurudia, lakini nataka kutamka kwamba wewe umebarikiwa milele. Ukawe na wakati mzuri, ukawe na siku njema, ukafanikiwa katika kile unachokitenda katika jina la Yesu. Amen.